Donrugi.
Mnaojifanya wajanja kwa sababu chuo chenu kipo Dar, endeleeni kuzipumbaza akili zenu, maana mjinga hujiona sio mshamba kwa sababu tu sio Msukuma. Mwalimu alimalizia kufundisha na kutoka nje ya darasa, lakini pia ulikuwa ndio muda wa mapumziko, hivyo wanafunzi wengi walitoka nje kwa ajili ya kwenda kupumzika. Nancy akiwa na rafiki yake Daudi walitoka na kwenda kukaa nje kwenye kiunga na kuanza kuongea. Unaiona hii memory card? Kwenye memory card unaweka nyimbo unazozipenda au hata usizozijua, lakini kwa kuwa utazisikiliza kuna muda utafika utazipenda. Memory card ukiamua unafuta nyimbo zote au moja kulingana na mahitaji au maamuzi yako. Shida hutokea tu pale virusi vinapoingia kwenye memory card, kwa sababu kuna nyimbo zingine ukizifuta hazitafutika kamwe, labda memory card uitupe, na zingine ukiweka nyimbo haziingii kabisa. Lakini pia memory card anaweza kaichukua mtu mwingine, japokuwa ni ya kwako, ikiwa na vitu vyote ulivyoviweka halafu akavifuta, hata kama ulikuwa unavipenda, labda akiwa hajui au anajua pia. Wewe unaonaje? Nancy akimuuliza Daudi. Sijakuelewa, labda kuna kitu umemaanisha. Daudi alijibu na kuuliza, unajua Devi, ukiwa hujui bado nini cha kufanya, mwingine anawaza aanze kufanya lini. Ukishagundua nini cha kufanya, mwingine anaanza kufanya. Wakati ukifikiria lini ufanye, mwingine anawaza kingine cha kuanza tena, labda baada ya hasara ya anachokifanya au faida ya anachokifanya au haimlipi. Hii ina maana nyingi sana katika maisha kuwa moja, labda tajiri bado ataendelea kuwa tajiri au maskini ataendelea kuwa maskini. Lakini pia pili, hakuna jipya duniani, au ndio maana halisi ya dunia kuwa na umbo la mduara. Nancy alizidi kuongea na Daudi kwa mafumbo sana hadi ulipofika muda wa kuingia madarasani. Wakiwa tayari wameingia darasani, mwalimu aliingia na somo la saikolojia. Muda huo Nancy akiwa amejinamia kwenye dawati lake akikumbuka. Kuna mapenzi na mahusiano. Ndani ya mapenzi kuna mahusiano, na ndani ya mahusiano kuna mapenzi, lakini pia ndani ya mapenzi kuna mapenzi mengine. Huwezi kunielewa, lakini maana yangu neno lolote au mazingira ya aina yoyote yanayoendana na mapenzi au mahusiano siyataki na wewe. Ili tusigombane, elewa maana halisi ya mapenzi na mahusiano ili usiniudhi. Wakati akiwa bado anakumbuka huku amejinamia, na maanisha Nancy. Wanafunzi wote wakiwa kimya na tayari kumsikiliza mwalimu. Mwalimu alimuita Nancy na kumtaka na yeye awe darasani kama wengine, lakini Nancy hakumsikia mpaka mwanafunzi aliyekuwa jirani yake alipomshika na kumuita Nancy. Alionekana hakuwa sawa kimawazo. Baadaye mwalimu alimuuliza, nini kinakusumbua? Nancy akajikuta anaongea, mwalimu, samahani, hivi nini maana ya mapenzi na mahusiano? Wanafunzi wenzake walimcheka, lakini mwalimu akamjibu huku na yeye akicheka. Kuna maana nyingi, lakini in short, mahusiano ni ukaribu wa aina yoyote na mtu na mtu au kitu na kitu au kufanana, na mapenzi ni mahusiano ya jinsi mbili, ke na me au kujamiana. Mwalimu alimjibu na Nancy akadakia akiuliza, kwa maana hiyo hata urafiki ni mahusiano, kwa hiyo ana maana tusiwe marafiki, yani tuwe maadui, si ndio? Mwalimu akauliza, nani? Mimi sijamzungumzia mtu hapa, nimeelezea swali uliloniuliza. Hapana, yeye ndiye hajui maana ya mahusiano na mapenzi kweli. Nancy akadakia wakati mwalimu aliendelea. Wote walishangaa baada ya kuona ni kama kuna mtu anamzungumzia. Mwalimu alimuuliza, kwani kuna tatizo labda? Ni vigumu kuelewa kwa sababu kitu kisichokuhusu hakina maana yote kwako. Zaidi unapoteza muda au hauna lolote la kufanya. Sioni umuhimu kuelezea kwa sababu hii ni aina ya maisha ninayoyaishi. Nyie wengine yaoneni kama movie. Leo tuiache iende zake kama inavyoendelea. Wote walianza kucheka. Baadaye mwalimu aliwataka wakae tayari kwa kusoma na kuanza kusoma. Baada ya kutoka darasani, muda wa kuelekea nyumbani, Nancy akiwa na Daudi. Daudi alijaribu kumuuliza Nancy kuhusu tukio la darasani, lakini Nancy hakutaka kuzungumzia. Siku iliyofuata haikuwa siku ya kwenda chuoni, hivyo kila mmoja alikuwa nyumbani kwao huku wengine kwenye kazi zao. Nancy akiwa anatembea alikutana na Nisha, msichana anayempenda sana na kumhitaji muda mrefu sana bila mafanikio. Nisha akiwa na rafiki yake Adela na kumsalimia. Nisha, mambo? Poa, afadhali tumeonana. Nisha alimjibu, hapana Nisha, afadhali mimi kwa sababu muda wote nahitaji kukuona. Nancy aliongea. Wewe koma, mimi nashukuru nimekuona ili uniambie kwa nini ulitaka kunizalilisha darasani. Kwa nini ulimuuliza vile mwalimu? Ulitaka kunitaja, si ndio? Nisha aliuliza. Rafiki yake Nisha akiwataka wamwache Nancy waende zao, lakini Nisha akawa kama haelewi. Nisha, wewe ndiye ulitaka nijue maana ile. Sasa ulijua nitamuuliza nani anijibu ni muamini tofauti na mwalimu. Kwa hiyo ulielewa maana niliyoimaanisha, si ndio? Nisha, wewe ndiye hujui maana yake labda kwa sababu wewe hukulenga vile, mimi nakuwaje kama adui kwako? Nancy aliongea. Nancy, simaanishi siwezi kukupenda kwa sababu hujui kuvaa, hauna maisha wala hauna mvuto, la hasha. Lakini nafanya hivi kwa sababu nahitaji kuishi. Kwa maana nyingine, pasipo wewe nina maisha ninayoyataka. Kwa hiyo usinilazimishe, sawa? Nisha aliongea na Nancy akadakia. Kwa maana nyingine, mimi kwako ni kama kifo, si ndio? Hivi labda tunashindwa kuelewana. Wewe unafikiria nini au unajua nini kuhusu neno kupenda? Labda mimi sijui. Kumpenda mtu hauamui wewe, ni tendo la lazima, yani ni sawa na kupumua. Ni lazima iwe hivyo, bila hivyo unakufa. Ningekuwa naijua sababu kwa nini nakupenda, basi nishamtafuta mwingine mwenye mazingira ya hiyo sababu. Lakini katika hili moyo umenifumba. Nachojitahidi kujua nini moyo wangu unapenda, halafu nikitazame kwako. Kama wengi wanacho, niwafate nikuache kwa kuwa wewe siwezi kukupata. Lakini bado nashindwa kwa sababu majibu ya maswali yangu yote, jibu unakuja wewe, kitu kinachonifanya nikose mwingine kwa kuwa dunia hii uko peke yako Nisha. Sasa nampata nani? Sitaki kuudhi moyo ukanigomea kupumua kwa sababu uhai wangu ameushikilia yeye ambaye lazima nimfanyie anachokitaka. Kwa hiyo Nisha aliuliza. Sitaki kufa Nisha, nahitaji kuishi, lakini simaanishi pasipo wewe nitakufa, ila pasipo wewe sina sababu ya kuishi Nisha. Endelea kujifariji kuwa siku za mwisho hazipo. Wajinga kama nyie ndio mwalimu kawaambia, mnajiona sio washamba kwa sababu tu sio Wasukuma. Nisha aliongea na kuondoka zake na rafiki yake Adela, wakimwacha Nancy amesimama peke yake. Unahisi ni nini kitakachoendelea? Je, Nancy atampata Nisha? Endelea kufuatilia hadithi hii mpaka mwisho. Msimulizi na mwandishi wa histori ni mimi Donrugi.